SACCOS, SACCOS.
Suluhisho la mtaji, familia yenye furaha.
Basi karibuni kwenye semina yetu ya elimu na mafunzo kwa upande wa halmashauri ya Bumbuli, lakini semina hii imechukua wanachama 50 tu kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo tumeletewa na wenzetu ambao ni mwavuli wa vyama vya ushirika au wasimamizi wa vyama vya ushirika nchini kwa vya kifedha. SCCULT tutakuwa nao hapa leo, watajitambulisha au kutambulishwa na mwenyekiti, alafu mtapata maelezo zaidi. Lakini kikubwa tumekutana kwa ajili ya kupata elimu na mafunzo ya chama chetu au vyama vyetu vya ushirika, hususan vyama vya kifedha, pamoja na mambo mengine mengi yatakayoelezewa na ndugu zetu ambao ndio wafadhili wakubwa wa semina hii. Si mmeona mambo ya supu yalivyokuwa eh? Mambo safi. Naamini tutacheka, si ndio eh? Hatuko kisakosi sakosi leo, si ndio? Leo mambo mazuri. Kwa hiyo ukijiona kwamba umekuja kwa awamu ya kwanza, ujue una nafasi kubwa sana kwenye SACCOS, na ndio maana umekuwa wa kwanza. Sio kwamba ambao hawajaja hawana nafasi kubwa au hawatambuliki. Wote wa halmashauri ya Bumbuli kama kule Lushoto mnatambulika na kuthaminiwa na SACCOS kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiona kwenye kata umechukuliwa kwa awamu ya kwanza, manake tunaamini kwamba utapeleka ibada nzuri ya mafunzo haya kwa wenzetu ambao kule wamebaki, wakiwa wanasubiria na wenyewe kuja kwa awamu nyingine, si ndio eh?
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sema asante kwa kutupa uhai kwa asubuhi hii. Tunasema asante kwa kuwa umetupa kibali, tumekusanyika hapa. Tunaomba uwe pamoja nasi na ututengeneze mioyo yetu na akili zetu tusikie haya yanayohubiriwa leo ili yaweze kutusaidia katika chama chetu. Amen.
Amen. SACCOS yetu ya Lushoto Teachers SACCOS ilisajiliwa awali katika wilaya yote ya Lushoto kwa maana ya eneo la kazi mwaka 1996. Sasa hivi na almost miaka kama 27 kama sio 28. Ilianza na wanachama 44, lakini sasa hivi wako wanachama zaidi ya 1000 kwa upande wa halmashauri ya Lushoto na halmashauri ya Bumbuli. Wilaya yetu ina halmashauri hizo mbili, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwafikia wanachama walioko halmashauri ya Bumbuli kwa sababu kwa muda mrefu hatujafika huku kwa ajili ya elimu na mafunzo. Mara nyingi tumekuwa tukiwaita Lushoto, lakini sasa hivi tukaona semina iwafuate huku huku huku, na sio kwamba Lushoto kwa vile SACCOS iko kule basi lazima nyewe muwafuate kule. Ikipendeza mwenyekiti, kuna wakati mwingine hata mikutano mikuu ya mwaka ikafanyikia wapi? Bumbuli huku.
Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu wa SCCULT. Wangapi tumewahi kuwasikia SCCULT? SCCULT? SCCULT tupo. Kwa historia ya chama chetu miaka ya 2000 huko mpaka 2008 walikuwa wamejiunga na SCCULT. Kwa lugha nyepesi ya SCCULT, ili usipate mahangaiko mengi, ni umoja wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Tuko pamoja eh? Yaani ili usipate tafsiri ngumu ngumu hivi ukaanza kupata wakati mgumu. Yaani hivi vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS hizi zina umoja wao ambapo wote wamejiunga katika huo mwamvuli, ambao mwamvuli huu ni wa kisheria na ni umoja ulioratibiwa na kuandikishwa chini ya ushirika, chini ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, iko chini ya wizara yetu hii, ambako huko tunakutana vyama vya ushirika wa akiba na nini na mikopo. Kwa hiyo ule umoja wetu ule ambao ni mwamvuli wetu kwa hapa juu, ambako tunakutana SACCOS mbalimbali humo, ndio unaitwa SCCULT kwa kifupi. Tuko pamoja eh? Wangapi mmeelewa sasa maana SCCULT? Kwa hiyo tumejiunga, na nimesema nitangulize hilo kwa sababu tumejiunga mwezi huu tu uliopita kwa kuhuisha ada zetu za wanachama. Kwa sababu tulishakuwa wanachama huko mwanzo tukasinzia kidogo.
Nimshukuru sana mwenyekiti Engineer Herbert, lakini nimshukuru sana ndugu yangu Hassani, Executive Secretary wa SCCULT, kwa kutupokea tena kuwa miongoni mwa wanachama wa SCCULT. Na matunda yake takuwa mchoyo wa fadhila nisiposema, na kwa sababu mwakilishi wao yuko hapa, dada yangu Sabrina Moyo. Dada Sabrina, simama wakuone. Pigeni makofi basi jamani. Makofi ya kichoyo kabisa hayo. Amefika Lushoto, ametumwa na wakubwa zake, lakini amesema ngoja amuone huyu mwanachama mkongwe aliyekuwa amesinzia ambaye amerudi kwenye game, ana uhai kiasi gani katika harakati za kuendeleza kujikomboa kiuchumi. Nashukuru umefika, karibu sana Lushoto. Hali ya baridi tofauti na Dar es Salaam, nafikiri umeenjoy. Inawezekana usiku ulikuwa unatafuta AC kwa wapi, maana unaona inapuliza sana uizimi, lakini ndo hali ya hewa ya Lushoto jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana SCCULT baada ya kuungana nao tena, na nikawa nimembana sana Mheshimiwa Hassani ambaye ni Executive Secretary, nikamwambia naomba mwezi huu usiishe kabla haujatukumbuka katika ufalme wako, ili na sisi wanachama wa Lushoto tuanze kuonja matunda ya nini? Ya SCCULT. Akanambia Dr. Maingu, nakuelewa na kufahamu, na wewe ni mwenzangu na chuoni ulikuwa rais wangu. Kwa nini sitii hata hilo basi? Hata nikishindwa basi angalau ile heshima wewe kuwa rais wangu chuoni na nikushike mkono katika eneo hili. Kwa hiyo bajeti hii ambayo si imetufikia, Sabrina atakuwa shahidi, ilikuwa iende maeneo mengine. Yuko na ndugu yangu Emmanuel hapa, nitamtambulisha kwa nafasi yake. Ilikuwa iende maeneo, lakini kwa ajili ya neema tu hii ambayo Mungu ametupa viongozi hao wanaotusikia, ikachepushwa kidogo itukimbilie wapi? Kwa sababu mwanzo wa mwaka budget zinapangwa mwanzo wa nini jamani? Na sisi tumejichomeka hapo mwezi wa tatu. Maanake ratiba ya mwaka mzima ilikuwa na budget imeshafanya nini? Tulikuwa hatupo, mwambie mwenzio tulikuwa hatumo. Tulikuwa hatumo. Lakini sasa tumejichomeka hapo na sisi tukasema tutang'ang'ana humo humo. Hata kama mimi nilimwambia Mheshimiwa Hassan, hata ukinipa training ya mwanachama mmoja mimi nitapokea. Leo mnafundishwa sasa na mkufunzi kutoka chuo kikuu. Jamani, raha si raha? Si mnajisikia kama mlivyokuwa chuo vile, au sio? Yale maisha wanasema wanajisi wanachukua masters today. Kwa hiyo hongereni sana, ndio mambo mazuri haya ya uongozi mpya ambao mmeuweka madarakani. Baada ya nafasi hiyo nimtambulisha sasa kipekee Sabrina Moyo kutoka SCCULT.
SACCOS. SACCOS.
Kuleta watu makini pamoja.
Shikamoni, naona shikamoni kwa wote.
Marahaba.
Yaani jamani, na sauti nzuri hivi kweli mnaitikia hivyo? Mbona mnaniangusha wala Lushoto? Hebu itikieni kwa nguvu jamani. Ewa.
Karibuni sana, tuwakaribishe kwenye mafunzo na hongereni sana.
Asante sana, asante sana. Nichukue nafasi hii sasa kumtambulisha comrade rafiki yangu Emmanuel Walwa kutoka DSIK Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakubwa shikamoni. Kwa sababu inabidi tu niungane na Sabrina moja kwa moja, kila nikiangalia sioni mtu ambaye nalingana naye. Wapo wadogo? Ni wadogo kwa sura. Basi sawa. Basi kwanza mimi nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo, na ni mara yangu ya kwanza kufika Lushoto, na mbali na Lushoto kuweza kufika huku Bumbuli. Kwa hiyo nimefurahi sana, pia nimependa sana watu hapa mmechangamka sana. Kwa hiyo nategemea pia hata darasa litakuwa limechangamka. Kwa hiyo hizo masters zenu ambazo mnategemea mtazipata hapa, na uhakika mtazitumia hata kwa hao watu wengine ambao wanakuwa mtaani, na ndio lengo la elimu, si ndio? Kwamba ukishaipata wewe unaenda unaisambaza kwa wale wanachama wengine, si ndio? Na sisi DSIK nipende kuitambulisha moja kwa moja taasisi yetu. Taasisi yetu ni taasisi ambayo inafanya kazi zake hapa Tanzania, ila origin yake ni Ujerumani. Kwa hiyo tunafanya kazi na Wajerumani pia. Kwa hiyo kwa Tanzania kikubwa ambacho tunakifanya ni utoaji wa elimu ya fedha.
Hiki ndo kitu ambacho kimeitambulisha zaidi DSAK Tanzania kwa sasa hivi ndo tunajiita hivyo. Ila mbali na hilo, katika sehemu nyingine ambazo tunakuwa tunashirikiana na SCCULT ni pamoja na kama mmesikia sasa hivi kuna mfumo ambao tunautengeneza, kwa sababu SACCOS nyingi mkifuatilia zimekuwa zikitumia mifumo ya kutoka sehemu tofauti tofauti. Utasikia sisi tumetumia labda Muhindi, sisi tumetumia si mfumo fulani, alafu baadaye ikija ikatokea shida yoyote wanakuwa wanashindwa wamfuate nani, si ndio? Kwamba wale wengi ambao wanakuwa ni developer ile mifumo wanakuwa sio wa Tanzania. Lakini sasa hivi kuna mfumo ambao tunautengeneza sisi pamoja na SCCULT. Kwa mfumo unamilikiwa moja kwa moja na SCCULT. Kwa hiyo ikiwa inatokea changamoto yoyote, kwa sababu SCCULT wako hapa hapa Tanzania, inakuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kuwafikia. Kwa mfumo ambao unatengenezwa pia ni uko customized kutokana na mahitaji ya SACCOS, kwa sababu mara ya kwanza ushafanyika uchunguzi wa kutosha. Kwa mfumo tunaweza tukauita kwa jina jingine la kimombo wanasema ni tailor made, kwamba umetengenezwa kuendana na hizi SACCOS zetu. Tunaelewana jamani? Hiyo ni kwa upande wa hiyo inaitwa huwa ni kuzitoa hizi taasisi za kifedha kutoka mfumo wa analog kwenda mfumo wa kidigitali au tunaita digitalization.
Production nzuri ambayo ameifanya. Ndugu zangu, wanatufaa watufai?
Wanatufaa.
Wanatufaa watufai? Kwangu mimi, ndugu yangu Emmanuel alipokuwa anaelezea, niliona kila anachokigusa kwetu sisi wanachama wa Lushoto Teachers SACCOS kina tija kwetu. Uongo kweli? Kwa hiyo tupo sehemu sahihi. Piga kofi moja la nguvu. Asante sana Emmanuel. Kuna mtu bado nimesikia la tatu. Piga makofi mawili tu twende. Ewa. Kwa mara ya kwanza hapa mjaniangusha. Baada ya kusema sasa, kwa heshima kubwa na taadhima nimsimamishe Comrade Tito Kayugumia, rafiki yangu, mwana ushirika mwenzangu, mnamfahamu, lakini ameona aache majukumu yake yote ofisini aje ashiriki pamoja nasi katika semina hii, walau wakusikie sauti yako mzee mwenzangu. Na baada ya hapo nitakuomba kwa heshima kubwa na taadhima uweze sasa kuwakabidhi wakufunzi wetu nafasi waanze madarasa rasmi. Karibu sana.
Asante, asante sana mwenyekiti na ndugu wanachama wa Lushoto Teachers SACCOS kwa halmashauri ya Bumbuli. Niseme tu kwamba SACCOS, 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 na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kusema haya machache, nisiwe msemaji zaidi, mi nirudishe kijiti hiki au maiki hii kwa wakufunzi ili watupitishe sasa kwenye agenda ambazo wamekuja nazo. Watatupitisha agenda kwa agenda.
Sawa. Tayari eh? Naam. 787 tayari eh? Hiyo namba 787, naomba utoe umri wako. Naomba utoe umri wako. Umri wako ni miaka mingapi? Utoe kwenye hiyo namba 787. Tayari? Tayari? Umepata jawabu eh? Umepata jawabu eh? Sasa hilo jawabu ambalo umepata, hiyo jawabu ambalo umepata ujumlisha namba 1235. Jumlisha namba 1235.
Jumlisha?
Haya, naanza huko kwa sababu kuna watu tumeshamaliza, si ndio?
Ndio.
Ulisema mara ya kwanza uandike namba gani?
787. 7.
787, si ndio? Alafu kinachofuata utoe umri wako, si ndio?
Toa umri. Ndio.
Umepata jawabu, si ndio? Jawabu ulilolipata jumlisha namba 1235. 1235. Tayari umepata nini ambayo umaliza?
66.
5. Aliyemaliza niambia amepata nini? Hapana. 1235. Uliyemaliza niambia umepata nini? Sio umepata ngapi?
Uniambie umepata nini, sio umepata ngapi.
Mwaka uliozaliwa.
Wangapi wamepata mwaka waliozaliwa? Eh? Ukiona ukupata mwaka uliozaliwa umedanganya taarifa zako za nia. Waanze kukutafuta huko.
Tuanze tena.
Sawa?
Tuanze tena.
Kuna mwingine ambaye amekosa, si ndio? Sasa huko kukosa huko ndicho ambacho kitakufanya utakapofika mwisho wa mafunzo haya utoke tofauti na walioondoka wengine. Tunaelewana eh? Watakiwa wanapomaliza haya mafunzo haya, naomba tusikilizane basi. Hiyo ilikuwa hesabu tu ya kuamsha vichwa, si ndio? Wala haiko kwenye mada, si ndio jamani? Nilikuwa nataka tu muamke muone kwamba ala, kumbe kuna vitu vingine pia vipo, licha ya kwamba nyie wengi ni walimu au ni wote ni walimu. Kuna ambao sio walimu, si ndio? Lakini wengi wetu ni walimu, si ndio? Sasa leo walimu wanafundishwa, na mimi sijawahi kufundisha walimu, ila leo na nyinyi tuko pamoja eh?
Vile inahusisha na uwekaji wa kumbukumbu sahihi za miamala ya fedha ambayo unaifanya. Elimu ya fedha inahusisha na uwekaji wa akiba. Elimu ya fedha inahusisha uwekezaji. Elimu ya fedha inahusisha na kuwa na bima kwa ajili ya majanga tofauti tofauti utakayoyapata. Lakini elimu ya fedha vile vile inahusisha na kuongeza vyanzo vya mapato, kwamba usiwe na chanzo kimoja. Kwa hiyo tunaweza tukaona umuhimu wa elimu hii ya fedha. Kwa hiyo kuna kanuni kuu za fedha, kuna kanuni kuu za usimamizi wa fedha. Nawapa hizo kanuni kuu za usimamizi wa nini? Wa fedha. Nawapa hizo kanuni kuu za usimamizi wa fedha. Moja, tafuta kipato. Ya kwanza anasema tafuta nini? Kipato. Ya kwanza anasema tafuta kipato. Kwa hapa lazima tuongeze vyanzo vya kipato. Lakini ukishapata hizo pesa, tunza sehemu salama.
Relax, maisha ndivyo yalivyo, yani ndio hivi hivi unavyoona. Yaani jamaa kaongea, mhasibu kaongea mambo yani kama vile anatuona hivi yani ukipata kamkopo kuna karoho fulani kahuruma kanakuja. Yaani sasa kuona mama vipi kwema? Kwani soda. Yaani kahuruma fulani kanakuja, alafu matatizo yanaambiana. Shetani yeye mbaya. Yaani ukishapata tu hela, sio nakumbuka nilichukua milioni ngapi, sio 2 sakosi. Yaani natoka pale getini tu simu. Mama, mwanangu, kumbe kwani operation yako? Mama, huoni kwamba utanikwamisha? Vipi? Na mama, yani hiyo milioni 2 ungejua. Yaani dokta nimeongea naye sana mpaka 700,000. Unajua hela imekata. Yaani kwa hiyo hii elimu ya leo tunashukuru sana kuipata. Ndugu wanasemina wenzangu, sisi ni walimu, afu ukitaka kurelax kidogo lazima uwe na hela.
Kwa hiyo hapa elimu hii inatupeleka kwenye kile tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo kama una dharura, ni kweli hiyo dharura utakiwa uitengenezee mikakati. Kama ni mama, kama ni mtoto, utakiwa utengeneze mikakati mwanzoni kabisa.
Jana kuna wakati hali ya hewa ilikuwa sio nzuri sana, kiwango cha tafakuru na tafakari kiliongezeka. Naamini leo tafakari zitapungua. Tutafakari pamoja. Mwambie mwenzie tutafakari pamoja. Mguse guse hivi basi, mwambie tutafakari pamoja. Mwangalie usoni basi, mwambie tutafakari pamoja.
Ajira hiyo inaenda zake, si ndio? Yeye wamemshusha kwake, sasa aendelee na nini na maisha yake, kwa sababu sasa muda wake wa ajira na kituo chake cha kushuka kimefika, si ndio jamani?
Sasa hapo aliposhushwa, si ndio? Ataendelea na safari au ndio sasa suruali inaanza kutepeta mapema?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona hiyo mnatamkaga sana, lakini ikifika ya ushirika mtaki SACCOS. Basi tumkaribishe mtu mmoja ili watimie wanne aweze kutoa salamu za shukrani.
Asante mwenyekiti wa chama cha SACCOS cha walimu wa Lushoto, lakini niwashukuru pia wawezeshaji wetu kutoka chuo cha ushirika Moshi pamoja na mzee wetu kutoka Wizara ya Ushirika kama sijakosea. Lakini pia niwashukuru wenzetu kutoka mwamvuli wa chama cha vyama vya SACCOS SCCULT, hususani dada yetu Sabrina na ndugu yetu Emmanuel, mzee wetu Chacha sijataja kwa jina, ndugu yangu kaka yangu Riziki. Tunashukuru sana kwa mafunzo tuliyoyapata. Ndugu mgeni rasmi, hakika haya mafunzo yaliyotolewa kama alivyotangulia mwenzangu kusema, hatujawahi kuyapata. Haya yamesheheni, na itoshe tu kusema kwamba ndugu mgeni rasmi, walio wengi hapa ni walimu. Kile kitini ambacho tumepewa kwa njia ya softi, sisi kama walimu kwa kawaida ukitupa kitabu umemaliza mchezo. Kwa hiyo hatuna uhakika wale wenzetu ambao hawajafika hapa tutaenda kuwaambukiza hili.
Ndugu mgeni rasmi, mwenyeji wetu, mwenyekiti wetu wa Lushoto Teachers SACCOS, wageni wetu mliotufikia, kwa heshima kabisa tunasema tunawashukuru sana na tunawakaribisha tena na tena. Tumepata taarifa nzuri ya kusema kwamba tukawe wajumbe wazuri wa kueleza wenzetu haya, lakini tunaomba murejee nyinyi muwaeleze vizuri, kwa sababu ni ile kanuni inayosema nimekuambia kaniletee mboga, kalete mchicha na perege, lakini mtoto anapofika kule anasema nataka matembele na dagaa. Kwa hiyo ujumbe umeenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo ninaomba nyinyi kama nyinyi murudi tena muitoe hivi hivi mulivyoitoa na wenzetu waipokee.
Kwa nafasi ya kipekee naomba kwanza nikushukuru wewe kwa kutenga nafasi ya kuweza kuja kutufungia mafunzo yetu leo. Haikuwa rahisi. Nimekuja ofisini kwako pale kusema mawili matatu, nikakuta meza imejaa mafaili ya kutosha. Na kwa kuwa unatujali kama wanachama wa chama hiki, lakini sehemu yetu kubwa ni watumishi wa serikali, ukasema nipo tayari kuacha mengine yote, lakini nije nishiriki katika tendo hili kubwa. Kwa hiyo kakaangu Nelson Masaki, nikushukuru sana kwa heshima kubwa uliyotupa. Kwa moyo mkunjufu sana ninawiwa kuwashukuruni sana ndugu zetu na marafiki zetu wakufunzi ambao mmekuwa pamoja nasi kwa siku tatu mfululizo. Na hata leo kulikuwa kuna msemo mmoja mzuri sana umetamkwa katika semina ya leo. Mimi nilikuwa napita tu sikio langu likadaka kwa haraka haraka, nikasema huu naondoka nao. Kuna mwalimu ametufundisha leo akasema, msuli tembo matokeo, msuli tembo matokeo, msuli tembo matokeo. Kumbe na nyinyi mlidaka hiyo eh? Nilitafakari sana ule msemo kwamba usipokuwa makini katika harakati za maisha unaweza ukajikuta unatumia nguvu kubwa sana, alafu matokeo unachokifanya yanakuwa hayapo. Na kwa tarehe 18 tulisoma somo la dhana ya elimu ya fedha. Ni kweli si kweli? Piga kofi moja la nguvu. Tulisoma usimamizi wa fedha binafsi, kweli si kweli? Piga kofi moja la nguvu. Tulisoma uandaaji wa bajeti, kweli si kweli? Piga kofi moja la nguvu. Na mwalimu aliyeongoza masomo hayo matatu si mwingine ni mwalimu wetu mpendwa, muhimu sana na si muhimu, kaka aliyetufundisha ni Mwalimu Riziki Saidi, muhimu sana na si muhimu. Kofi moja la nguvu kwake. Lakini tumesoma somo la kustaafu, Na namna ya kupanga kustaafu, kustaafu na namna ya kupanga kustaafu, na aliyetufundisha ni kocha wa wastaafu na si mwingine ni Mwalimu Chacha. Kweli si kweli? Pigeni kofi la nguvu kwake. Lakini ametufundisha, tumejisoma pia somo la watoa huduma za kifedha, na si mwingine aliyetufundisha ni kocha wa wastaafu. Kweli si kweli? Kofi la nguvu kwake. Lakini somo lingine lilikuwa ni bima na kodi za serikali, na aliyetufundisha ni mwalimu wetu mpendwa Amos Chacha, kocha wa wastaafu. Ni kweli si kweli? Piga makofi matatu ya nguvu kwake.
2、5、5、7、4、3、4、4、9。
Katika jumla ya masomo haya yote katika siku tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamekamilisha mjumuliko wa masomo yapatayo 9, ambapo kwa bahati nzuri katika kila mwalimu alipofundisha alitoa mtihani. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine nikushukuru wewe tena kwa kuweza kufika, na sasa nikuombe kwa heshima kubwa na taadhima uweze kuzungumza na halaiki ya watumishi wa serikali pamoja na sisi wengine ambao ni viongozi kwa ajili ya kutufungia rasmi semina hii iliyokuwa ya siku tatu. Na baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakusumbua tena kuweza kugawa vyeti kutokana tu na kwamba wanafunzi wetu 50 hawa wote wamefaulu kwa alama za kiwango vya juu sana.
Teachers SACCOS, ndugu wa watumishi kutoka Scout, mwavuli wa vyama vya ushirika, ndugu wakufunzi kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, ndugu washiriki, mimi naona kama waliotangulia hapa ni kama wamenifilisi, kwa hiyo nitatumia muda mfupi sana kuongea. Nitatumia muda mfupi sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole na hongera kwa mafunzo haya. Poleni sana. Lakini la pili, nirudie kama walivyotangulia wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi hapa kukaa kwa siku tatu kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya. Kama alivyotangulia kusema dokta, tumekaa hapa toka tarehe 18 na leo tarehe 20 ni siku ya tatu ambapo kwa baraka za Mwenyezi Mungu tunahitimisha mafunzo haya. Mimi nichukue fursa hii pia kuwashukuru watu wa Scout kwa kuwezesha mafunzo haya. Kama mlivyosema, ni mara ya kwanza kwa SACCOS hii kupata msaada au support kutoka kwa mwavuli wa vyama vya ushirika na kuwezesha nyie kukutana hapa kupata mafunzo haya ambayo watangulizi waliotangulia kusema mmetoa umuhimu wake, jinsi yalivyo yatakavyo mlivyoyapenda na jinsi yatakavyowasaidia. Lakini pia niwashukuru wakufunzi wenzetu hapa kwa kutuletea elimu hii. Wametoa muda wao, watu wa MUCOPS wametoka Moshi, watu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika wametoka Dodoma, wamefika hapa kwa ajili ya kuja kutufundisha. Lakini pia nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru Dr. Maimu kwa kuhangaika, kwa sababu naamini mpaka kuwaunganisha muunganiko kati ya SACCOS yetu hawa na Scout, Dr. Maimu ndiye amekuwa katikati hapa. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa hili, na mimi ni muombee Mwenyezi Mungu amfanikishe katika mahangaiko yake haya ambayo naamini mafanikio yake haya ndiyo yatatuwezesha uhai wa chama chetu hiki. Nimemsikia hapa anasema hapa ni mwanzo, lakini tuna matarajio ya kupata mafunzo mengine kwa ile timu ya wanachama wa chama hiki ambao hawakuweza kushiriki awamu hii. Kwa hiyo tumuombee Mungu sana afanikiwe katika mahangaiko yake haya ya kuipa SACCOS yetu uhai. Ndugu zangu washiriki, tumepata elimu. Tumepata elimu hapa. Nimesikia nyewe wenyewe mkishuhudia jinsi mlivyofurahia mafunzo haya, jinsi yatakavyokuwa msaada kwa maisha yetu hapa duniani ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga. Mimi ni wasitizo tu kwamba sasa elimu hii hebu tukaitumie, isiishie hapa. Tukaitumie na tukawe mabalozi wazuri kwa kupeleka kwa wale wenzetu ambao hawakuweza kubahatika kufika hapa kupata mafunzo kutoka kwa wawezeshaji wetu hawa. Labda niongezee pia kwamba niwaombe hata awamu nyingine inaweza ikatokea labda Dr. Maimu katika mahangaiko yake haya amefanikiwa Sehemu ya rasilimali fedha kutoka kwa wafadhili ya kutuwezesha. Hebu tuwe nisemeje, yaani tujali sana elimu kuliko kile tunachokipata. Yaani kwa maana ya wewe kupata kukupa nauli ya kweli ya kuja na kurudi kutoka ulikotoka labda shuleni kwako au nyumbani kwako ni muhimu ndio, lakini tujali sana ile content, kile tunachokipata hapa kuliko ile fedha, kwa sababu yani elimu hii itatusaidia, itatupa msaada kuliko hii posho. Posho ni muhimu ndio, lakini tusiijali sana. Na kipindi fulani niwape mfano wa haraka haraka. Kuna kipindi nilifanyaga kazi Musoma, wilaya ya Bunda, nikabahatika kuwa mratibu wa mradi mmoja, hii miradi ya jamii ya kusaidia wakulima na wafugaji, walikuwa wanauita DASIP, mradi wa uwekezaji katika sekta ya kilimo. Mradi ule ulikuwa na miradi ya aina mbili. Kulikuwa na miradi mikubwa ya kuchimba mabwawa. Unajua kule ni jangwani, semi arid. Kwa hiyo maji ni shida. Kwa hiyo tulikuwa tunachimba mabwawa, malambo, kujengea wakulima hizi majosho. Lakini tukawa pia na miradi midogo midogo ya kuwezesha vikundi vya wakulima, kuku, mbuzi, bustani za mboga mboga hizi. Sasa inapotokea tunaenda kwenye ile M&E ufuatiliaji, ukifika kule vijijini wakikuona wanakuambia, mzee Masaki, mbona naona umekuja kututembelea bwana, vipi hata umetuletea posho? Unaona eh? Kwa hiyo unajifunza kabisa kwamba yeye, tukawa tunawaelimisha kwamba jamani, msijali sana hii hela nitakayokuja nayo labda 20,000 au 30,000. Hebu tujali huu mradi tuliokuachia, kwamba tumekuletea mradi wa kuku. Hebu angalia namna utakapoongeza hizi kuku zifike kutoka tulizokuachia, tulizokuwezesha labda kuku 20 zifike 50, zifike 100, zifike 150, zifike 200. Ndio cha msingi zaidi kuliko hii 20,000 inayokuletea. Kwa hiyo kwa mfano huu mrahisi, ni waombe sana tujali hichi tulichofundishwa hapa, kitatusaidia zaidi kuliko hizi posho. Kwa hiyo inaweza ikatokea labda dokta amehangaika huko akapata sehemu ya fedha labda ya chai na chakula na labda kuwezesha wawezeshaji wetu ambao wanatoka mbali. Labda wewe akawaomba sasa, jamani wanachama wetu, kuna package nzuri nimeipata hapa ya siku labda kwa ambao wakufunzi watatuwezesha kwa siku mbili. Kwa hiyo usione uchungu wewe kusafiri labda kutoka Baga, kutoka Mgwashi, kutoka kwa Mkomole, kutoka Vuga kwa nauli yako kwa siku mbili kuja kupata hii elimu, manake ina msaada zaidi kuliko ile labda ina msaada kwako kuliko kuamini kwamba mimi siendi kwa sababu mbona hamna nauli bana, hamna posho bana. Si umeelewana jamani? Niwaombe sana tujichumi tuwe hivyo kuliko kujaribu. Kwa hiyo baada ya maneno mafupi, mimi ninajua tunaondoka hapa baada ya kufunga mnaporudi majumbani. Baada ya maneno hayo mafupi niseme nimefunga rasmi mafunzo haya. Asanteni sana.